Kwa majina naitwa
Kwa sababu nimesema kwenye swala la mawasiliano ni swala la muungano.
Na bila shaka Katibu, unakwenda katika maeneo mbalimbali kuzungumza na wananchi wa maeneo husika ili kujua katika suala zima la mawasiliano nini hasa unaweza kuwasaidia ama mweze kufanya kwa mujibu wa taratibu ambazo mnapaswa kufanya.
Wananchi wajitokeze kwa wingi sana katika kushuhudia maadhimisho hayo, wajifunze mengi, waendelee kudumisha upendo na amani. Pia katika kujua nini kinaendelea katika Tanzania, kujifunza mambo ya muungano ya nyuma na ya sasa, nini kinaendelea na maendeleo
Changamoto kubwa ambazo wanazungumza ni nini katika maeneo hasa katika suala zima la mawasiliano?
Changamoto kwa kweli niseme hazitofautiani kati ya ni gharama ya vifaa.
yaliyopo sasa na yanayoendelea.
Sio rahisi. Unajua, ukianza kufikiria ujenzi wa mnara mmoja mpaka umekamilika kila kitu chake, unaweza ukafika shilingi milioni za Tanzania 350. Hapo unaweza ukapata nadhani vituo vya afya kimoja au viwili Zanzibar pamoja na Tanzania bara pamoja na mawasiliano.
Kusisitiza kuimarisha kwanza amani, usalama na umoja. Kupitia muungano tumetengeneza fursa mbalimbali za ajira, lakini pia na mahusiano ya kibiashara na mahusiano ya kiuchumi, mahusiano yenye tija.
Katika hali ya kawaida haiwezekani mtalii akaja hapa bila kuwa na huduma za mawasiliano. Inakupa raha sana unapofika mahali unaona jambo zuri.
Lakini cha msingi usalama wetu kama taifa na kama umeendelea kuimarika kupitia muungano.
Kwa mfano umeenda Ngorongoro ukakutana na simba, na mara nyingi ukienda Ngorongoro utakutana na simba sio mmoja, wanapendaga kukaa kama makundi makundi ya simba.
Lakini pekee kabisa naendelea kumshukuru kwa sababu Mheshimiwa Rais ametanabaisha kabisa na amefafanua kiundani umuhimu, tija na faida za muungano.
Ukifika pale unaona simba upige walau, na wakati mwingine mtu anaweza akasema umenidanganya, hii picha ulitoa kwenye Google na kadhalika. Upige walau video call, unamuonesha hivi, unaona simba hawa, na unajua inaleta sasa mambo hujaribisha, alafu tutakuja kugundua baadaye nini kimekupata.
Lakini mwisho mimi nampongeza Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ameendelea kusisitiza kwamba muungano ulikuwepo jana, upo leo na utaendelea kuwepo kesho.
Kwa hiyo havitenganishwi hivi vitu viwili, utalii pamoja na mawasiliano havitenganishwi kabisa, na ndio maana kama nilivyoeleza, tunataka tuhakikishe Zanzibar nzima inakuwa na mawasiliano.
Na sisi kama viongozi wa serikali, vijana, Mheshimiwa Rais ameamua kutukabidhi muungano, kwa sababu kwa mujibu wa sensa utaonyesha ni asilimia kubwa ni vijana.
Kila mtu akitaka kwenda upande mmoja aweze kupata huduma za mawasiliano, tena na internet yenye kasi, ili kwamba anavyofurahia utalii aweze kushare na wenzake walioko huko, watamani pia kuja kujifunza.
Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha tunaulinda, tunautetea na tunauheshimu.
Lakini pia kwa upande wa Tanzania bara kwenye mbuga zetu hususan tumeshafanya miradi.
Sisi kama viongozi vijana, lakini viongozi
Ngorongoro Crater mle ndani kuna mradi ambao umefadhiliwa na serikali kupitia UCSAF.
kulinda na kumtoa rais ya wa muungano.
Ukienda Serengeti kuna maeneo mengi ambayo tumeyafanya, na hiyo yote ni kusaidia kwamba viongozi wetu wakubwa kabisa wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya mpaka filamu.
Lakini kama vijana tunamwaibisha Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, muungano tutaulinda, tutautetea kwa maslahi ya taifa.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hili ni jambo kubwa kiasi gani.
Muungano ni kitambulisho chetu, na sisi vijana asilimia kubwa tuko pamoja, vijana wote wa Tanzania tuko pamoja, na huu muungano tunautembelea kuhakikisha kwamba unadumu kama ambavyo ulivyoanzishwa tunaendelea nao, na tumhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba tutawaangusha vizazi vyetu.
Sasa sisi ni kina nani, wafanyakazi wa UCSAF leo tushindwe kupeleka huduma za mawasiliano katika jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya? Niseme tu maeneo ambayo bado yanaendelea kuwa na changamoto, sisi kama taasisi ni moja ya maeneo tunaitaga ni maeneo ya kimkakati. Maeneo ya aina hiyo hatuyachukulii tu kama ni maeneo ya kawaida, tunayachukulia kama ni maeneo ya kimkakati kabisa. Na niseme
Vijana. Kwa hiyo vijana wote wa nchi hii, vijana wa taifa hili, tutembee kifua mbele, kwa sababu huu muungano uko mikononi mwetu. Miungano oye! Kwa hiyo kama vijana, ni jukumu letu kwanza tusimwangushe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu Waswahili wanasema imani huzaa imani. Ametuamini, ametukabidhi muungano ukiwa salama, na sisi kama vijana ni jukumu letu kuulinda, kuutetea, kuuheshimu, kuutunza na kuufanya uwe muungano bora zaidi. Muungano oye! Ndugu zangu, leo ilikuwa ni siku ya kusikiliza hotuba, lakini ni siku maalum. Tunasema leo ni tamasha la miaka 60 ya Muungano. Hapo vipi?
Mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, kama unavyoona ni baadhi ya wananchi ambao wamejitokeza kwenye viwanja vya Osogo, halmashauri ya wilaya ya Rorya, kwa ajili ya kuangalia hotuba ya Rais ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni kuelekea miaka
Kuhusu ambayo Mheshimiwa Rais ametuambia, na baadaye sasa mkesha uendelee kwa burudani. Leo burudani zipo za kutosha. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Mkuu nikaribishe kuongea na sisi hapa kidogo. Asante.
Muungano oye!
60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Miaka 60 oye!
Nikiripoti kutoka Rorya,
Rorya oye! Dr. Samia oye!
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.